Thank you, thank you, thank you, thank you very much, Kenyans and the whole world, wherever you are. May God bless you. May God do you good. Mungu akubariki sana na akutendee mambo mema, ni sababu ni Mungu mwaminifu. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu. Nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Ninamshukuru, ninamuinua ni sababu ni Mungu mwema. Huu ni usiku ambao ni wa ajabu sababu ni masaa ya usiku ambao ni Wednesday usiku pia ambao Mungu ametupa ndiposa tuweze kunena na kuongea na kusaidiana na kutiana nguvu usiku wa leo. Najua mahubiri na kufikianga wakati mwingine mchana, wakati mwingine asubuhi, wakati mwingine jioni, kulingana na ule muda ambao imekamilika kuingia kwa mitandao. Mungu akubariki sana. Nakushukuru na ama nashukuru Mungu zaidi, ama nasema ni asante kwako kama wewe ambao unatutazamanga usiku na mchana katika channel zetu ndani ya YouTube, ndani ya Facebook. Mungu akubariki sana na akutendee mambo ambayo ni ya ajabu. Umekuwa ni mwaka mzima ambao umekuwa mwaka wa ajabu kutoka niingie katika hii mitandao. Ni mwaka na mwaka na kitu sasa, ni mwaka na masiku kadhaa ambayo imepita mpaka hapa tuko, na Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, kutendee mambo mema kwa kutushikilia, kutuombea na kutupa na kututia nguvu katika hii safari. Naomba Mungu azidi kuwabariki na kuwatendea mambo mazuri. Siku ya leo utaona ama nitanena mambo machache kuhusu pia kazi ya Mungu na kuhusu pia venye kazi ya Mungu inaendanga na ni aje unaweza benefit nayo. Kazi ya Mungu ni ajabu sana. Ni wengi kupitia kusapoti kazi ya Mungu na kuendelea nayo vyema, kushikilia, wamejionea Jehova, wamepona, wameinuliwa na Mungu, wamepewa mapromotion kwa kazi zao, na pia katika huduma kuna wengi ambao walipoingia ama wanapoingia katika huduma huwaga wanajielewa na wanajua ni kupitia huduma mambo mengi na makuu hutendeka. Kwa hivyo jioni ya leo nitaongea mambo na unapo support kazi ya Mungu unaenda namna gani, ama unaposhikilia kazi ya Mungu na nguvu zako na masaa yako na pia na ile mali amekupa kunaendaga haswa namna gani. Ni sababu hatujafika tu hapa tu hivi hivi. Mimi kama mchungaji sijafika hii level tu hivi hivi. Mtu wa Mungu nimegharimika sana, nimegharimika zaidi. Kwa hivyo ni kupitia kugharimika wakati mwingine kimali, kimasaa na pia ki energy ama na nguvu zako, mambo huwaga inatendeka mazuri na huwaga maisha ya mtu inabadilika. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Nataka tuombe ndio tusikilize neno liko mbele yetu jioni usiku wa leo, na ndiposa litakapokufikia utakuwa na wakati mwema wa kuelewa zaidi kazi ya Mungu ni aina gani, inafaa tuifanye nini, na inafaa tuigiane nayo namna gani, na ndiposa iwe ya manufaa kwetu, kwa boma zetu, kwa kazi zetu, na pia katika nchi yetu pia kwa jumla. Kwa hivyo Mungu akubariki sana tunapoomba na aweze kutendea mambo mema. Na kabla tuombe, tunapatikana ndani ya YouTube at Emmanuel Breakthrough TV, page yetu ni hiyo Emmanuel Breakthrough TV, ama at Reverend Simon Njoroge M, Reverend Simon Njoroge M, hiyo ni YouTube yote, na pia Facebook ni hivyo hivyo Emmanuel Breakthrough TV, na pia katika Reverend Simon Njoroge M. Ubarikiwe sana na Mungu akutendee mambo mazuri na pia mambo mema. Kitabu ambao tutasoma jioni ya leo kabla tuombe, nikwambie ni kitabu ya Luke 5, Luke 5, Luke 5, Luke 5, Luke chapter 5, Luke chapter 5, na tuombe na utabarikiwa. Jehova, nakushukuru sababu wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nakushukuru Bwana sababu ya uhai, nakushukuru Bwana sababu ya wokovu, nakushukuru Mungu sababu ya afya ya mwili, nakushukuru Mungu sababu ya ambao hunisikiliza sana dakika wakati wote mahubiri naingia ndani ya mitandao, na kushukuru Mungu sababu yao. Angalia Mungu ni upendo mwingi.
Wanaishikaga masaa yao na kuitumia kuniangalia na kunisikiliza. Jehova, nasema ni asanti na naomba uzidi kuwabariki wote na Mwokozi uzidi kuwatenda mambo mema. Naomba ya kwamba kupitia neno la siku ya leo ukainua maisha ya watu wengi, ukainue wengi kifedha, ukainue wengi kiimani, ukawainue wengi katika mambo ya vipawa na ukawainue wengi katika mambo ya maisha yao. Ni sababu wewe ni Jehova. Nakemea kila aina ya giza na roho baya ambayo inatembeanga hewani, chini ya ardhi ama chini ya maji. Jehova Jire hapa inasuiaga watu wasikie neno ama Mwokozi wasaidike na neno. Nimetangaza baraka, amani na breakthrough. Asante kwa sababu ya kusikia kupitia hii neno, ponya na uinue sababu wewe ni Mungu. In the name of Jesus I pray and I believe. Amen, amen, amen. Luke 5 it is, inasema hivi. Luke 5 says this. Ama inasema hivi Luke 5. Luka 5. Ikawa makutano walipomsoga wakilisikiliza neno la Mungu, ye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Kando ya ziwa ya Genesareti. Uelewe huu ni mambo na Simon Petro. Na maandiko inasema, na uelewe vizuri, wakati wote Yesu alienda mahali alikuwa anasogwa sana na alikuwa anasogwa na umati. Na ule umati haukuwa mchache. Yesu alikuwa anazingirwa na mamilioni, alikuwa anazingirwa na maumati ya watu zaidi ya wanafunzi, alikuwa na wanafunzi wake, lakini popote alikuwa anaenda alikuwa anazingirwa na umati mwingi sana na watu wengi sana. Venye unaona saa hii, revival is back in Kenya and almost the whole world. Na uelewe ya kwamba wakati huu wachungaji ama watumishi wa Mungu wana uwezo wa kuitana katika makrusedi. Na nikasema juzi, wale wachungaji ambao wamekuwa wakijaza mauwanja Kasarani, Hoya, mauwanja nyingi sana, wanajaza umati wa watu, wanawasikiliza ama wanasikiliza wale wahubiri wanapohubiri. Mimi nasema ni asante kwa Jehova, ni sababu the revival is back in Kenya. Na nyinyi ambao wakati umefika hiyo kiwango ama umefika ile level ya kuwa katika kuita watu kwa mikutano, Mungu abariki sana na wainue. Na mimi nasema tuko njiani pia, tuko njiani pia. Kwa hiyo Mungu abariki walio mbele, awatendee mambo mema, mzidi kufanya mikutano bila kuchoka. Yesu alikuwa anasogwa na watu, alikuwa na mikutano mikubwa sana. Mahali popote alikuwa anaenda kusimama na kuhubiri, alikuwa anasogwa na watu, alikuwa anasungukwa na watu na maumati. Inabidi mpaka mama yule alikuwa na ugonjwa wa miaka 12, ambao alikuwa na ugonjwa wa kuvuja damu. Ilibidi avinyane sana, ilibidi ang'ang'ane. Bartimayo ilibidi ang'ang'ane sababu ya umati, ni sababu ya waliokuwa wanasikia Yesu nyakati zile. Pia ndivyo kuko siku hizi, the revival is back. Ndio unaona ya kwamba huduma ni nyingi, crusade ni mingi, revival ni mingi. All over gospel is on and it has its own breakthrough. Kwa hivyo nasema ya kwamba wale wachungaji ambao wametangulia na wanazidi kufanya mambo hiyo mikutano, Mungu awabariki sana, awatendee mambo mema na wazidi kuwainua. Huu ni Yesu mwenyewe. Hii ni ziwa Genesareti ambao alikuta mtu mmoja, sikiliza hapa, akiwa kando ya ziwa, na alikuwa kando sababu alikuwa amechoka na hii mambo ya kutega samaki. Ni sababu alikuwa anatega na haoni, alikuwa anawinda samaki na haoni, alikuwa anatega bereni anazipata, lakini ikafika wakati akaamua, ama roho mbaya ikatumwa, roho mbaya ikatumwa, kukakuwa na shida, yeye hategi samaki tena. Kwa hivyo akakuwa kando ya ziwa, kando ya ziwa, na akakuwa pale na akashindwa afanye nini. Merikabu iko kando, ikakuwa iko kando, na pia nyavu zake zikakuwa hazifanyi kazi. Ni sababu kulikuwa kuna roho fulani ilikuwa imerushwa, na ndiposa akakosa manufaa ama akakosa kuwa na kutega samaki Petro venye alikuwa amezoea. Maandiko inasema pale mstari wa pili, akaona vyombo viwili vimewekwa kando ya ziwa. Sikiliza, akaona nini, merikabu mbili ama hizi vyombo viwili vimewekwa kando ya ziwa. Maana inasema lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Kwa hivyo wanasiosha waende nyumbani, wanasiosha ni sababu wako kando, ni sababu samaki zenye walikuwa wamezoea kutega ama walikuwa wamezoea kuvua, wanasipata, wanauza, wana inua boma zao, wanalipa school fees, wananunua maguo, Wanafanya ile mambo ingine, wakakuta ile mambo haiko tena, wakakuta ile mambo ile samaki haziko tena, wakachoka kwa muda wote. Walienda wakakuta hawategi, hawaoni, hawavui, wakakuta ya kwamba mambo imebadilika, ikabidi wasimamishe merikabu zao ama vyombo vyao, na pia wakaweza kuanza kuosha nyavu zao, ready to go home, ready to give, wame give up now, wako ready kwenda nyumbani, waende wakaishie kule na wakamalizikie kule na wakufie kule. Ni sababu already kazi imeisha, mambo imeharibika na kuko vile. Nataka nikuambie mtu wa Mungu jioni ya leo, mwisho wa mtu ndio nakuwaga mwanzo wa Jehova. Mtu wa Mungu, wakati umefika mwisho katika biashara, katika boma, katika hali ya fedha, in all the way, wakati wote umefika mwisho, na mwisho watu hufika. Mtu wa Mungu, mimi nasikiaga watu wengine wakisema wako mwisho, ninashangaa. Unakuta mtu anasema ako mwisho, lakini kabati yake iko na uga. Mtu ako mwisho lakini ako na nguo za kuvaa. Mtu ako mwisho lakini ana 20,000 kwa bank ama 10. Wewe mtu wa Mungu, kuna mwisho. Ngoja nikuambie, kuna mwisho. Kuna mwisho wa mambo. Kuna mwisho wa mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwisho, kuna watu fika mwisho. Enda Kenyatta ujue mwisho ni kusema nini. Enda hospitali zote ambao watu hulazwa ujue mwisho ni kusema nini. Enda usikilize, kuna watu ambao hawasomesi watoto. Watoto walikuwa wanafaa kuingia form 1, wengine wakiingia hawakuingia wao. Watu wa Mungu, kuna kufika mwisho. Kuna kufika mwisho. Kama hujai kuwa na deni, unasikia masimu inalia daily daily daily. Mtu wa Mungu, nitakwambia kwamba kuna mwisho. Watu hufika mwisho. Kuna watu wamefika mwisho. Ini, my friend, usicheze na kufika mwisho. Kuna watu wamefika mwisho. Huu amefika mwisho Petro na mwingine pale, na wameosha nyavu zao na wamesimamiza kazi. Sasa hakuna samaki, hawapati kitu, hawavui kitu. Wameamua kuosha nyavu zao, vyombo vyao viko kando ya ziwa na wako ready to go home. Wako ready kwenda nyumbani. Wako ready sasa kuenda ila wakakufe ama lingine likatendeke. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, huu mwaka ambao tuko wa 2023 hukuvi na yale maro ilizoea kukuangamiza, kuangamiza wewe na familia yako na maisha yako, kazi zako. Mimi natangaza itome na ikufe in the name of Jesus. Iangamie katika jina la Yesu Kristo. Uganga wote na uchawi pengine umeitumika kwako miaka yote, umeishikilia, umeishi kutaabika. Nataka nikuambie kuna Mungu ambaye anaweza yote. Mimi ni mmoja ambao nilihisi kutaabika miaka mingi na nikakuwa utumishi wangu kwa shida, ni sababu nilihisi kuna masiku ambao utumishi wangu ama utumishi wangu na kufurahisha Mungu kwangu kulikuwa kunafinyiliwa miaka mingi na njia nyingi na Wachina wagana devil worshiper. Kuna wakati nilihisi chini ya shida, chini ya shida. Unaweza wakati mwingine kujikuta chini ya shida, hata ya mchungaji ambao uko hapo na utafikua na mahubiri, umehisi kufinyiliwa, umehisi kuteswa na pengine hata na mafuta iliyo juu yako. Ngoja nikuambie, mwaka 23 huteseki tena, hauteseki tena. Kuna wakati mwingine tunarogagwa ama mahali kwetu kwa kuteka samaki kunarogagwa na watu ambao pia wametukaribia. Nataka nikuambie mwaka hutarogwa, huu mwaka hutarogwa, huu mwaka madeni ambayo umewekewa na shetani itakuondokea, naye Mungu utazidi kuonekana na nguvu zitazidi kuonekana. Walikuwa wako kando, vyombo viko kando na wanaosha nyavu zao waende nyumbani. Kwa hivyo nikwambie mtu wa Mungu, hapo kazi yako imefika. Unaona kama inaenda kuisha, haitaisha. There is God in heaven. There is God in heaven. Kwa hivyo huu mwisho wako ambao unauona jioni ya leo, na umezoea kufika mahali unaona last year nilifika kama hapa, last year bado nilifika kama hapa, kazi ikaanguka, maisha yako ikakuwa mabaya. Mwaka huu ile habari inakutegaga, inafanya uumie na uwe na mashida na ufike mwisho, na unafika mwisho halafu unaisha, hauishi huu mwaka. Kuna Mungu ambaye ako ready kukusimamisha. Nataka kusema namna gani? Pale 3 inasema akaingia katika chombo kimoja ndicho cha Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Kwa hivyo sikiliza hapa 3 sababu ya siku ya leo. 3 inasema akaingia katika chombo kimoja ndicho cha Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Listen here my friend. Na hapa unisikilize jioni ya leo.
Huyu mtu ako mwisho, samaki hakuna, vyombo viko kando ya ziwa Genezareti. Okay, na anaosa nyavu ama wanaosa nyavu waende nyumbani. Akaingia sasa ndani ya chombo moja cha Simon Petro na akaamuru, maana inasema ya kwamba akaamuru na akaambia Simon ati nimenataka hii chombo kiende bali kidogo na pwani, kisogezwe kidogo tu, kiende mahali ambapo nitaweza kuhubiri kama Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati amefika pale, hakuambia Petro mara moja atifanye hivi ndio faidike. Ni sababu ujue Mungu anapowasili mahali mambo lazima ibadilike. Mungu anapowasili mahali, Mungu wakati wote aliwasili mahali, things changed. Mambo ilibadilika. Alipowasili kwa Bartimayo, alifunguka macho, things changed. Alipowasili kwa Zakayo, mambo ilibadilika. Kwa mama ugonjwa wa 12, mambo ilibadilika, na wote walikuwa mwisho wao. Alipowasili kwa kina Lazaro, things changed. Uelewe hapa amefika na mambo lazima ibadilike. Na ndio ibadilike, akamwambia Simon Petro, hii merikabu ya hii chombo chako kipeleke karibu na pwani. Na maana inasema akaingia ndani. Aliingia ndani afanye nini? Aliingia ndani akitumie chombo cha mtu ambaye ako mwisho, hana kitu ya kukula, ya kukunywa, hana school fees, hana mavazi, hana rent, ameingia ndani ya ule. Hakuona wenye wametega, sababu Petro alikuwa anatega samaki ama ile ziwa, hakuwa peke yake, wengine walikuwa wanaendelea na shughuli zao na kazi zao. Merikabu ya Petro na mtu mwingine ndio ilikuwa na shida, vyombo vyao ama kazi yao ndio ilikuwa na shida, hata kama ni watumishi wa Mungu. Na maandiko inasema akaipeleka pale, Yesu akiwa ndani, na Yesu ako ready kuitumia. Nataka nikwambie jioni ya leo, haijalishi uko mwisho gani, haijalishi unataabika juu ya nini na unawaza nini, nataka nikuelezee, nikwambie, utasikia Jehova venye atakwambia mambo ibadilike. Wakristiano haswa wamezoea kutaka kuonewa huruma. Huruma. Hii ni huruma. Kwani Mungu atanikumbuka lini? Kwani maisha yangu itabadilika lini? Nimeenda kwa manabii wameishi kunidanganya. Mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, kuna tofauti ya kutabiriwa na kuna tofauti ya kuinua ibada. Kuna tofauti ya kutabiriwa na kuna tofauti ya kuinua ibada. Petro ndiye huyu ako mwisho. Merikabu yake ama chombo chake amekiweka kando, na Yesu amekuja amekidai, na ako mwisho, hakuna samaki na ameshota, hana kitu. But Mungu akaona ile merikabu na akaamuru ipelekwe kidogo na pwani. Uko na nini mtu wa Mungu jioni ya leo? Hata kama uko mwisho, lazima uwe kuna kitu uko nacho, na hicho kitu ndicho Mungu anataka kutumia. Uko na pesa mahali fulani, kiasi fulani, unaona ni ndogo, ni ndogo. Hiyo kidogo uko nacho ndio Mungu anataka kutumia akuinue maishani. Petro ako mwisho, hana kitu, anataka kwenda nyumbani, lakini Yesu anamwambia nimeingia ndani ya merikabu hii, chombo chako kipeleke karibu na pwani. Maandiko inasema akaketi akawafundisha makutano ali chomboni, aliketi ndani yake akafundisha mkutano akiwa ndani ya ile chombo. Kwa hivyo Petro kazi imesimama, hana lingine. Sasa ni kutii mwenye merikabu, ni kutii mwenye ile chombo ambao ilikuwa inatega samaki, naitwa boti na njia ingine. Amepeleka karibu na pwani, na Yesu akaketi ndani na akafunza Petro akiwa pale kando. Na let me tell you my friend, wakati Mungu utahitajika kuinuliwa na Jehova, wakati utahitajika kuenda mbali, wakati utahitajika maisha yako ibadilike, ni lazima ugharimike. Here I will tell you the truth, ni lazima ugharimike. Aliketi ndani Petro, kazi imesimama, alikuwa anaoza nyavu aende nyumbani, ameletewa mtihani. Lete hiki tumebakisha, lete hiki tumebakisha, hichi ndicho nataka kutumia. Mtu wa Mungu, sasa umebakisha nini? Unasema unakuta hata watu wengine mwaka ulivuka hawakupanda kwa Mungu, hawakugharimikia mwaka ambao mama Mshunami anakutwa naambiwa Sababu ya venye umetunza, umenipa chakula, umefanya mambo yote kwa Elisha mtumishi wa Mungu, na pia umenijengea kanyumba, umeweka taa, umeweka kitanda, umeweka meza, everything. Oi. Sasa utendewe nini na mfalme ama mkuu wa majeshi? Aliposema hakuna kitu hana, sababu alikuwa anaishi na watu wao. Gehazi ndiye akasema huyu hajainyonyesha. Akaambiwa enda uite mzee wako. Wakaambiwa wakati kama huu mwakani mtashika mtoto wa kijana na mikono yenu. Mtu wa Mungu, hakuna kitu ya bure. Hakuna kitu ya bure. Wewe sikatai uombe siku 3 mfululizo kavu, sikatai uombe siku 7, hata 14 enda, hata 21 enda, but maombi ni maombi, maombi ni maombi, na utavuna maombi. Ukipanda maombi utavuna maombi, ukipanda pesa utavuna pesa. Upadacho utavuna. Upadacho utavuna. Petro amepanda na amepeana, imekanyagwa ndani na Yesu anafundisha. Watu wakaona mtu mjinga, watu wakaona mtu amefinyiliwa, watu wakaona mtu amebebwa vibaya, watu wakaona mtu ni kama anakoniwa na Yesu. Akasimama kando hata yeye ahubiriwe. Akahambwa, akanyenyekea hata yeye ahubiriwe. Na anahubiriwa wakati merikabu yake inakanyagwa. Mtu wa Mungu lazima upeane kitu yako ikanyagwe. Kuna namba iko hapa ambao ni namba ya M-Pesa. Mimi niko na mwaka na kitu sijakupa ama sijaianika hapo. Hapana, sijaiweka hapo. Mungu hajanipa ruhusa muo muda wote. Lakini for now, Church of Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry ndio hiyo, unyakue baraka yako sasa. Kanisa ikifika hii level haina lingine, ni ambaye anataka kutabu baraka atabu. Either ni mshirika ama ni mtu ambaye ananisikiliza akiwa mbali, ako na uwezo. Kanisa ikifika hii level, mtu yeyote Kenya na ulimwengu ako na uwezo wa kuaccess baraka ndani ya kanisa kama hii. Mimi nakwambia hivi, nimeipeana mpaka kwingine nikapeana, nikaonewa wivu na watu fulani, wakanilaani, wakanirushia maroho, nikaishiwa. Finally nikiwa mwisho, ndio Mungu akaja akarejesha my own workshop ya welding, ilirudishwa finally ikamalizwa, sababu wakati ulifika niingie ndani ya full time ministry. Na pia ndio niingie ndani ya full time ministry, nilipanda pesa mingi sana, nilipanda pesa mingi sana, thousand and thousands, tens, maelfu maelfu ya pesa, na ni elfu nyingi, sisemi 10,000, elfu nyingi. Ndio nikubalishe kuwa full time minister. I sowed a seed. Nilipanda kwa Mungu. Sababu mimi sikuwa full time minister, sikufanyika nisibuage watu. Mpaka wa leo mimi sibuage mtu. Hata wa leo sikuambii ati utume kitu isaidie Njoroge. Hapana, ni chochote inaweka hapa kisapoti kazi ya Mungu. Wenye wanalipua shule walipiwe katika hii kanisa letu, wenye wanasapotiwa kona zingine wasapotiwe, kazi ya Mungu iendelee, wema Mungu zidi kuonekana. Jioni ya leo we uko na nini? Chochote uko nacho, kidogo kikubwa, uko na uwezo wa kudeposit there, na nikiendaenda pia nitapea watu account number. Tuko na cooperative, tuko na account number yetu ya banki yetu ambayo tunatuma Cooperative Bank, na nitakupa hiyo namba muda usio bali na siku zisizoenda sana. Lakini kwa sasa chenye Petro alikuwa nacho alipeana ni merikabu, ni ile chombo, na akasimama hata yeye kando ahubiriwe. Kwa hivyo ni wakati wako mama, mtu wa Kenya, support this ministry, na utaonekana kama ni mjinga sana, lakini finally utaona mambo makubwa. Hatujaaminiwa ministry bure, tumeaminiwa ministry sababu tuliaminika na za wenyewe. Haya, myself nimeaminika na za wenyewe kabisa kabisa. Si kuokoka tu nikaanza ministry, hapana. Nimeenda miaka 10 na kitu chini ya ministry zingine, nilizisupport mpaka kwingine nikaonewa wivu, nikarogwa, nikataa kuuawa, nilikuwa karibu kuuawa because of supportive. Unajua ukisupport unatajirika, ukisupport unapokea mali. Mimi nilikuwa nimetajirika. Ai, nini unaniambia? Hata saa hii nimereform kabisa. Nilikuwa nimeishiwa, nilikuwa nimerogwa, samaki zangu zikatoroka, zikaibiwa. Finally Mungu alipokuja zikarejeshwa. Na zikurejeshwa bure.
Nilifanya maibada mengi sana until my life returned back. Nataka kusema namna gani usiku wa leo? Alipeana chombo, kaketi ndani yake, kahubiria watu. Pale 4 inasema hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, "Tweka mpaka kilindini, ukashushe nyavu zenu, mvue samaki." Simon akajibu akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosa usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashishusha nyavu." Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika, kukatika, zikaanza kukatika. I want to say this. There is God in heaven. Wakati alipeana ama wakati walipeana, waliambiwa hii neno ya kwamba endeni sasa, sababu mmefanya inayohitajika, sababu mmepanda, sababu mmetii, mna mali ambao mmehitajika kutii nayo. Lazima utii na mali, mtu wa Mungu. Lazima utii na mali yako kwa Mungu. Lazima uinvest in Jehova, na ndiposa mambo ibadilike. Alipomaliza waliambiwa sasa twekeni hadi pale kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosa usiku kucha, tumefanya kazi gumu, tusipate kitu, hatukupata kitu, hakuna kitu tulipata, lakini kwa neno lako tutashishusha nyavu." Na waliposhusha wakashika samaki wengi mpaka nyavu zao zikaanza kukatika katika. My friend, siri ya kutajirika, siri ya kuwa na mali, siri ya kuondokewa na magonjwa, siri ya kuondokewa na mashida na umaskini na ufukara mwingi ni kupeana, ni kupeana, ni kupeana. Ukiwa mtu ambao si wa kupeana, kazi yako ni kuongea tu sana, kupiga kelele. Judasi alipiga kelele pale na akaongea mambo yenye sio mazuri kwa Yesu Kristo alipokuwa anapakwa mafuta. Judas akasema, "Sigeuzwe ipewe maskini." Yesu aliongea tu maneno machache, "Nipakwe iliyo yangu mimi tafadhalini, na masikini mtaishi na wao. Nipakwe iliyo yangu, masikini mtaishi na wao." Mtu wa Mungu, nataka kuondolea maskini, nataka kuondolea shida nyingi, nataka kuondolea mambo ambao ulikuta kwenu. Kwenu pengine hamueneagi, hakujaingia gari, hurubaro, baiskeli, pikipiki, haitaingia tu ingie. Lazima usapoti kazi ya Mungu ndio uweze kupata mali nyingi na uweze kuvua nyingi mpaka ushindwe na kuziweka, mpaka ushindwe ni wapi utapeleka mali, mpaka ushindwe ni wapi ambapo mali imetoka nyingi. Wakaenda kushika samaki, walishika nyingi kuliko mbeleni, mpaka nyavu zikaanza kutingizika, mpaka waliitana wasaidiwe. Maneno inasema ya kwamba wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama, hata zikataka kuzama. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? There is God in heaven. Nataka nikwambie alipeana merikabu ama chombo, kilikanyagwa, kilitumiwa, lakini finally ameambiwa kutoka leo ama dakika hii, enda ushushe pale kilindini. Kuna Mungu anajua mahali baraka zako ziko. Umestafuta wakati mwingi usipatagi. Uko down in everything, my friend. Ndio hiyo namba hapo ambayo ni ya M-Pesa. Jina italeta jina langu kama mchungaji kwa wakati huu, na jina langu ni Reverend, ama jina langu ni Simon Njoroge Mutugu. Kwa hivyo italeta Simon Mutugu. Simon Mutugu. Ikifika hiyo ni mambo ambayo iko mikononi mema ya chairman wa kanisa, treasurer, secretary na our church. Kama mimi mchungaji, mimi mambo ya akaunti sadaka, mambo ya kuingiana na pesa mimi sinaga. Oh, mimi sinaga. My work is to preach, to pray for the people and to give the people advice on how to stay in God well. Kanisa yetu inaga mambo mingi. I am the one who is the founder, but I have the chairman, the treasurer and the secretary who are answerable about money. Wenye ambao wanahusika na mambo ya pesa. Mimi kazi yangu nimekwambia ni kukemea.